Kwa upande wa mimi binafsi nikizungumzia kama mimi, kwa mwanzo lockdown ilitushtua kwa sababu kibinadamu kufungiwa ndani ni jambo ambalo hatujazoea, ukitegemea binadamu ana uhuru wake, lakini imeweza kusaidia mwanzo kwa sababu imetufanya kwamba tuweze kukaa nyumbani na kuweza kufikiria zaidi jinsi gani ya kujikinga. Lakini isitoshe sio kila mtu aliweza kukabiliana na hii hali. Kuna watu ambao imewaaffect sana, kwa sababu ukilinganisha na mfumo wa maisha, unaweza kumkuta mtu ana sehemu ndogo, ana watoto wengi, kumfungia sehemu moja imemwathiri kisaikolojia kweli. Lakini kwa watu wengine imewaathiri, kwa watu wengine wameweza kujikinga zaidi.
Huku Tanzania sisi tulikuwa tunapiga pia nyungu, lakini tulikuwa hatuna lockdown, japo mtu alikuwa anaweza kujizuia kwenda pahala mbalimbali kama hapana umuhimu sana. Hebu tuambieni huko Washington, kidogo niseme Dar es Salaam. Huko Washington mlifanya vipi ili kuweza kukabiliana na janga hili?
Kwa kweli sisi huku hatujapewa somo lolote kuhusu nyungu, ila ni kwa ajili ya kila mtu binafsi. Kitu ambacho tuliweza kushauriwa zaidi ni kula sana vitamin C, machungwa, vyakula na vitamin D, na kuhimiziwa zaidi kufanya imuni zetu ziwe hai. Hatukupewa somo la nyungu, but tuliweza kufanya utafiti binafsi na kuangalia watu wengine wanafanyaje. So nyungu za huku hazikuwa majani, bali tuliweza kuchukua machungwa, tunachanganya machungwa, tunachemsha ili kupata mvuke, machungwa na sea salt na ndimu, then tunapiga nyungu ya staili hiyo, kwa sababu hatuna hayo majani, hatuna mkaratusi wala mwarobaini, kwa sababu wenyewe wanasema kwamba ni vizuri kupata mvuke zaidi. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeweza kukabiliana na kufanya nyungu kila baada ya siku moja, nachemsha machungwa, unainamia na taulo, na especially saa ambazo umetoka nje, let's say umekwenda supermarket ama grocery kununua vitu, rudi basi unavua maski, unanawa mikono, unaweza kujifukiza kwa kiasi.
Asante sana Loveness. Hapa studio siko peke yangu, niko naye pia Albert Kilala. Albert, karibu sana.
Haya, nikushukuru sana dada Loveness kwa maelezo mazuri sana ambayo umetoa, na tunaamini kabisa pia Watanzania wanaofuatilia kipindi cha Baragumu Live asubuhi ya leo wanapata elimu kutoka kwako. Lakini nataka kufahamu hali ya maambukizi sasa iko namna gani?
Hali ya maambukizi bado inaendelea, though sio kama mwanzo. Tumekuwa na awareness na wameweza kuchukua most precaution ya kunawa mikono na kuvaa maski, kuvaa gloves na ku practice social distance. Kwa jinsi nilivyoona, practice social distance imeweza kusaidia zaidi, kwa sababu serikali imeweza kupanga kwa njia nyingi. Kwa mfano, ukienda grocery unakaa mita mbili na mwenzio, wameweza kuweka wafanyakazi wengi wa kuweza kufuta zile carts na vitu kama hivyo.